Tume ya maadili na kupambana na ufisadi imewakamata maafisa wanne wa tume ya uchaguzi na mipaka kuhusiana na madai ya ufisadi.
Wanne hao akiwemo afisa mkuu mtendaji James Oswago wamekamatwa kwa kudaiwa kuhusishwa na sakata ya ununuzi wa vifaa vya kielektroniki vya kupigia kura na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Kukamatwa kwao kunajiri baada ya uchunguzi uliojiri kufuatia agizo lililotolewa mahakama ya juu kupitia kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko.
James Oswago amekuwa akikabiliwa na tuhuma mbalimbali tangu matokeo ya uchaguzi mapema mwaka huu kutangazwa, hasa kutokana na zabuni za vifaa vilivyotumika katika shughuli hii ya uchaguzi. Hii leo afisa huyu mtendaji wa IEBC na katibu wa tume hiyo na mkurugenzi wa masuala ya kutoa kandarasi walitiwa nguvuni na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi huko Naivasha baada ya uchunguzi dhidi yao kufanyika. Hatua hii inajiri baada ya uchunguzi kufanywa dhidi ya shughuli ya kutoa zabuni ya kununua vifaa hivyo vya BVR vilivyokumbwa na hitilafu wakati wa uchaguzi huo na kuzua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Vifaa hivyo vilivyonunuliwa kabla ya uchaguzi mkuu wa Machi kufanyika, baadhi yao viliharibika na kulazimisha zoezi la kuhesabu kura kufanywa kwa njia isiyokuwa ya kielektroniki kama ilivyotarajiwa, licha ya tume hiyo kuhakikishia Wakenya kuwa vifaa hivyo vilikuwa shwari. Tume hii ya maadili na vita dhidi ya ufisadi ilipendekeza kuchukuliwa hatua kwa maafisa wakuu wahusika wa IEBC kwa kushindwa kufuata kanuni za kutoa zabuni hiyo ya shilingi bilioni 1.3, zabuni iliyopewa kampuni moja ya Afrika Kusini. Wanne hao wanakabiliwa na makosa manne na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatano. Oswago ni afisa wa kwanza wa cheo kikuu katika tume hiyo kukabiliwa na tuhuma za ufisadi. Isha Chidzuga, KTN Leo.